Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, sio kwa maana ni dhaifu, sisi tuna nguvu ndo anatusaidia. Ni msaidizi kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote.
Lolote.
Kwa hiyo yeye anatusaidia katika udhaifu wetu. Hata Warumi 8:26, sisi tu dhaifu, lakini yeye anatusaidia katika nini? Udhaifu wetu. Maana ya neno msaidizi hapa ni kwa sababu yeye ndiye anayetusaidia katika udhaifu wetu. Kwa hiyo namba moja ni msaidizi, lakini pia huyo Roho ni mfariji, a comforter. Neno la Kiyunani paraklete, kwamba yeye huyo ni mfariji, comforter, au kwa neno lingine la Kiingereza wanasema advocate. Nani? Advocate. Sawa, eh? Anasimama kwa ajili, anaomba kwa ajili, anatenda kwa ajili Haleluya.
Yetu, yetu, yetu. Amen.
Lakini kazi nyingine kwa haraka haraka, yeye ni kiongozi. Ni nani? Kiongozi. Yeye ndo mwenye ramani ya maisha yako. Haleluya. Ana ramani ya nini? Ya maisha yako.
Maisha yako.
Ndio maana anakuongoza. Ana ramani ya huduma, ana ramani ya biashara, ana ramani ya ndoa, ana ramani ya kazi, ana ramani ya kila kitu ulicho nacho. Yeye ramani yake iko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, yeye ni mwalimu. Kazi yake ni nini? Kutufundisha. Yeye ni mwalimu mzuri zaidi wa neno, kwa sababu analijua neno na yeye mwenyewe ni sehemu ya neno. Anatufundisha wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Anatufundisha namna ya kuvaa. Kuna staili ambayo ukivaa kila mtu anapenda avae kama wewe, lakini ukiona tangu uanze kupigilia hakuna anayetamani kuvaa kama wewe. Huvai sawasawa na Roho Mtakatifu anavyotaka uvae. Ehe. Lakini Roho Mtakatifu kazi nyingine ni kutukumbusha yale yote ambayo Yesu alifanyeje? Aliyasema. Kutukumbusha neno. Ukiona, lakini neno linasema hivi. Lakini neno linasema hivi. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ukiona mtu ukimwambia, lakini mama mchungaji, neno linasema hivi. Lakini ujue na yeye hana roho. Yaani ukishaona mtu ukimwambia lakini neno linasema hivi, ukiona na yeye analeta hoja, usiendelee. Tambua tu kwamba hana nini? Roho. Mtu mwenye roho akiambiwa neno linasema hivi, analiheshimu neno na kuliogopa, kwa sababu neno ndio Kristo mwenyewe, ndio Mungu mwenyewe. Ukiona mtu anabishana mpaka na neno la Mungu, wewe utamweza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi nyingine ni kutupasha habari ya mambo yajayo, kujua mitego ambayo adui ameiweka mbele yako. Ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu.